Wapenzi watazamaji, karibuni kwenye habari inayojiri kwa sasa. Mimi wenyu Iano Entertainment. Ikiwa imebaki takriban masaa 12, tuende kwenye shughuli ya Jamhuri Da, yani Jamhuri Day. Je, Jamhuri Day ni nini? Na ni nini inafanyika siku ya Jamhuri Day? Siku kuu ya Jamhuri ni siku tunayokumbuka Kenya kupata uhuru kutoka kwa wakoloni. Kenya ilipata uhuru mnamo mwaka 1964. Hapo ndiyo Kenya ilikuwa huru, ikawa nchi mwaka wa 2064. Ni kumbukumbu ambayo inafanyika kila mwaka tarehe 12 mwezi wa 12, yani 12th December every year. Jamhuri Day is a day Kenya became a republic recognized by European Union across the world. Nchi ya Kenya imepitwa na msuko msuko. Hii ndiyo sikukuu ya tatu ya Rais William Samoei Ruto akiongoza tangu awe rais wa taifa la Kenya. Rais anatarajiwa kuongoza hafla hii hapo kesho eneo la uwanjani. Tukiarifiwa sherehe ya kesho itawekwa Nyayo Stadium, yani Nyayo Stadium. Kama unatoka Rongai, tumia Lang'ata Road, upite Madaraka kidogo, on your left, hapo utakuwa umefika. Kama unatoka sehemu za Mlolongo, Kitengela, tumia Mombasa Road, ukuje hadi Utah roundabout ya Lang'ata Road. Kama ni wewe wa kutoka mjini Westlands, pitia Uhuru Highway ukuje hadi roundabout ya Lang'ata Road. Kama unatoka sehemu za kwa Ruben kwa Jenga Pipeline, kuja na Lusaka hadi junction ya Lang'ata. Nyote mwakaribishwa kesho kwa sikukuu ya Jamhuri. Njooni tukaribishe tujenge taifa letu katika uwanja mbuga ya Nyayo hapo kesho. Msikose kunitafuta hapo uwanjani. Mie Iano Entertainment nitakuwa nanyi kiroho, hata kama mwili sitakuwa, lakini utahisi nikiwa nanyi. Msiogope bali msishtuliwe na chochote. Wakati ni sasa, na kama sio sasa ni sasa hivi. Iano Entertainment, subscribe, like and share. Share for more updates as they are uploaded. Kesho ni sikukuu, ni sikukuu tuliyotarajiwa sisi sote tufike. Haijalishi unatoka nchi gani, haijalishi umefanya nini, lakini kesho lazima tufike. Sherehe itaanza mwendo wa saa 4, habari ikienda vijijini. Tufanye nini wala tutende nini? Lazima tufike na tufike na tufike. Nawatakia kila la heri mababa wa mama, vipi mau watazamaji. Muje kwa wote na muje nyinyi nyote, maana kesho ukikosa makosa.
Kesho ni vita isiyokuwa na mwisho. Kama unasikia hujaketi vizuri, tafuta kiti uketi vizuri, maana kitanzi itapatikana. Sina la ziada. Wakenya wakawachwa wakiwa paralyzed. Tufanye nini wala tutende nini? Marehemu wa Kenya hawako, rais kawacha mayatima, unga imepanda, sukari imepanda. Makosa. Alright. Wako Mastudio, top ranking entertainer, Iano Mastudio. Bye bye bye.
A few moments later.